Ni Kibwana Dachi.
Baadhi ya wananchi waishio na kufanya biashara eneo la Ubungo Extenal Mataa katika mtaa wa Malile jijini Dar es Salaam wamelalamikia chemba ya maji taka inayodaiwa kutumiwa na hosteli ya chuo kikuu cha Dar es Salaam iliyopo maeneo hayo, ambayo imekuwa ikitiririsha maji machafu yaliyoambatana na kinyesi ambayo imekuwa ikihatarisha afya za wakazi hao. Kisa Mwipiana anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa wakazi hao na wafanyabiashara, kero hiyo ambayo ipo kwa miaka mingi imekuwa ikitolewa taarifa kwa wahusika na viongozi, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa, hali ambayo wamedai imekuwa ikiwaumiza kutokana na harufu kali ya kinyesi kutoka kwenye maji hayo. Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamesema licha ya afya zao kuwa katika hali ya hatari kutokana na magonjwa ya mlipuko, vilevile hali hiyo imesababisha wateja kutofika katika eneo hilo kwa ajili ya kununua mahitaji muhimu.
Hii athari ya swala hili la maji tumeshaliongelea sana, yani sana, tumelalamika sana, lakini hawatusaidii chochote. Tunakaribia hii wiki tuseme hili swala limetokea.
Kikweli kwamba tunampongeza mwenyekiti wetu ambaye ni Jovin Ndimbo, anajitahidi sana kuhangaikia hili swala. Mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa anajitahidi sana kuhangaikia hili swala, lakini tunahuzunika kwamba diwani wetu na mbunge wetu, hili swala ni kubwa, lina athari kwa jamii, lakini hata siku moja hawajai kuja hata kutusaidia juu ya jambo hili.
Pia wakazi hao wamelalamikia uongozi wa hosteli ya chuo kikuu cha Mabibo kwa kuelekeza bomba la maji taka yaliyoambatana na kinyesi katika bonde la mto Msimbazi ambalo pia limekuwa likitumiwa na wafanyabiashara wengi wa mboga mboga.
Inawezekana kuna tatizo kubwa katika hili bomba. Hili bomba ni la hostel. Kwa hostel wameelekeza bomba lao hili kupeleka kwenye bonde hili. Pia ni athari hata kwa wananchi wanaokaa kando kando ya hii bonde.
Kumuita waziri, waziri akaja kuhusu swala hili hili, kwa sababu wanamwaga masaa 24 unakuta wanamwaga bondeni. Waziri akaja akaangalia, akawafuata kule, akasema tatizo tunalikomesha. Lakini baada ya kama mwezi tatizo likawa ni lile lile, wakaita magari wakanyonya, lakini tatizo likawa ni lile lile.
Mtazamaji wa Channel 10, hili ndo bonde ambalo chemba ile ya kinyesi ambayo inatiririsha maji katika bonde hili, na bonde hili pia maji yanayotoka katika bonde hili yanatumiwa na baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo, wafanyabiashara wa mboga ambao hutumia maji haya katika kumwagilia mboga hizo ambazo zinaliwa na watu, jambo ambalo ni hatari kwa afya za walaji wa mboga hizo. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Ubungo Extenal, mtaa wa Kisiwani, mimi ni Kisa Mwaipyana wa Channel 10.